Msichana anafanya nini kwa shamba yangu?
Nani amesema hii shamba yako wewe?
Wewe uone hapa amesimama juu ya maharagwe.
Wewe. Nani amesema hii shamba yako?
Unajua wese amekuwa huku wengi, anakuja anakula mahindi yangu anatoka. Mwingine anakuja anakula maharagwe. Hebu toka kwa hii.
Unaniharibia wakati wewe.
Wacha bana. Hii nini anashika mkono yako? Hebu hii kitu. Leta bana, ala. Leta hii kitu. Nini? Msichana leta hii. Unataka kunywa Boyson?
Ili nikunywe nikufe.
Kwa nini wewe akunywa Boyson? Wacha wewe. Kwa nini unataka kunywa hii Boyson? Ngoja msichana. Kaa hapa, songa hapa kidogo. Anamwambia wewe. Hebu niambie shida yako nini?
Mimi nataka kukufa. Mimi hapa nimefika mwisho.
Wewe hapana serious. Watu wanang'ang'ana hospitali aishi. Wewe anasema anataka kufa.
Mimi hadi nikufe nizikwe mjue siku ya mazishi yangu.
Hapana, hakuna kitu kama yote. Namwambia wewe kitu moja. Maka ngapi wewe?
22.
Tentu maka kidogo sana. Iko shule? Anasoma. Iko kidato, iko primary, iko college, iko wapi?
College.
College. Mtu kama ako college, amang'ang'ana maisha, amepita primary, sema primary.
Primary.
Amepita primary, amekuja inaitwa nini? High school. Amepita hiyo. Sasa wewe amefika college, karibu anaanza maisha yako, alafu anamaliza yote. Hapana, hiyo ujinga bana. Upusi hiyo.
Wewe nipotezea.
Wacha wewe. Unajua, wacha mimi namwambia story. Kitu moja, wewe msichana mrembo kabisa. Figa iko naye.
Wewe.
Ngoja, anamwambia kweli. Hii hapana uongo walai tena. Angalia. Uso ameumbika sawa. Unajua, uso yako akiangalia mtu hivi, anakuja anatisha kama grenade, boom, anabebwa na mapenzi, unajua? Sasa kama mimi angekuwa na bibi iko na nne, wallahi mimi angechukua wewe kuwa tano. Hapana teseka na maisha tena. Unajua? Mimi ako na dada mdogo, ako maka ngapi? Ako maka 18. Masichana ameenda ameshikana na kijana mwingine huko. Anatoka huko ushago. Amekula maisha, amezunguka, amepelekwa Dubai, amerudi, ametembea yote. Siku moja kijana amekula dhahabu ya msichana. Yote madhahabu amekula, hapana dhamana tena. Msichana anakuja, dada yangu mdogo ile anafuata. Anakuja, oh mimi atakunywa Boyson. Oh dunia anatisha mimi. Dunia hapana tisha mtu, mtu anachagua. Wewe alichagua. Hiyo kijana yako anaitwa nani ile ya mabenzi ile?
Kevo.
Kevo. Sasa wewe anamwambia mimi Kevo alikuja kwa nyumba yako. Kevo akaingia, Kevo akakaribia wewe, Kevo akatoa nguo. Ngoja, alitoa nguo.
Mimi sikuwa nataka.
Ngoja, ngoja bana, ngoja.
Yeye ndo
Kevo alitoa nguo.
Eh.
Alikutoa wewe?
Mimi sijui lakini ni
Wewe anajua, wacha hiyo. Kevo anatoa wewe nguo ama wewe anatoa beke yako?
Mimi ni
Huyu mtu hapana anataka jibu, mimi jibu.
Hapana, shetani alinidanganya ndo nikatoa. Mimi si mimi.
Shetani hapana fanya mapenzi na wewe. Shetani hakuwa huko. Kwa hivyo hii mimba hapana ya Kevo iko ya shetani.
Ni ya Kevo the Mwas.
Then shetani atoke nje, sawa, achana ibilisi, achana ibilisi. Sasa wewe Kevo anakuja, anakumwambia wewe anapenda, sio? Sio? Kevo anashika wewe, anaongea maneno tamu tamu, sio? Yeye anatoa trosa yake, wewe anatoa yako pia, sio?
Mimi aliniambia through thick and thin. Mimi hadi hapo ndo nika macho zangu zikafunguka.
Kwa hivyo yeye anaambia wewe through nini?
Thick and thin.
Through thin, wacha hiyo. Sasa hiyo anamwambia wewe, anafanya wewe anakubali mimba. Wacha mimi anamwambia kitu moja, wewe msichana. Wewe msichana dogo kabisa. Maisha yako bado mzuri, unajua? Wewe kama amepatikana na hii stress, haimaanishi wewe anakufa, hapana. Watu wengi wanang'ang'ana aishi. Ukienda huko hospitali tembee, watu wamewekwa pipe. Mwingine amewekwa hapa, mwingine hapa, mwingine amewekwa hapa, mwingine wapi? Hapa. Unajua? Ajaribu kubreathe. Na wewe anataka hapa kutoa maisha yako. Mimba moja tu peke yake anatisha wewe. Watu wengine ameolewa analia kila siku hapana mtoto. Oh baba mtoto, oh baba hapana pata mtoto. Wewe iko naye. Tayari iko ndani yako, unajua? Hii hapana mwisho wa maisha yako. Wewe kitu anatakana afanye iko mahali inaweza enda hospitali. Unajua? Hospitali wewe ataelezwa mambo hii nyingi, ataelezwa kuhusu hii mimba yako hapana shetani ya Kevo. Unajua? Alafu wewe atasaidika. Maisha yako yanabadilika tena. Unajua? Kwa hivyo hapana give up. Sikubali ku give up.
Na mtoto ndalea na nini hadi sina pesa kulea.
Wewe atapata hata mtu aoe.
Nani sasa?
Unajua Mungu akipatia mtoto anakuja na sahani yake.
Sasa kwa shaletewa sani mbele kwanza ndio nione.
Sahani atakuja tu wewe, acha mimi anasaidia. Hapana kasirika. Nasikia? Mtu kama yuko na stress anakubali anafanya nini? Anasaidika. Mimi atapeleka hospitali. Wewe ataongelesha na daktari, alafu mambo yako yanakuwa sawa. Sawa? Umekubali? Utakubali mtoto anazaliwa? Hakuna haja kujiua, sawa? Ah, twende basi. Twende.